Raia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawawezi kufurahishwa hata siku moja na mambo ambayo watu wako wanafanya kwa ajili ya kuweza kutafuta kuterekeza government yetu ili tuendelee kuuawa pasipo kufanyizia hata miradi fulani fulani ili tuweze kutoka ndani ya hii vita. Kwa kuwa hii ninasema hii kwa kupitia hii ambayo huyu rais wa Angola aliweza kusema kama yeye tena anapenda mara upya aweze kuitisha bwana rais wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na yule muhuni wa Rwanda, si vitu ambavyo sisi tutaweza kukubalia, kwa kuwa Paul Kagame ameonyesha kama yeye yupo tayari kabisa kuwaua Wakongomani, na hata sasa tuko tunaongea hapa, watu ya Paul Kagame wako wanaua watu ndani ya Kongo wakiungana na huyu bwana Nangaa, na hii jambo haifurahishi Wakongomani hata kidogo. Afu sisi tunasikitika kwa kuwa watu wako wanapenda waweze kutuitisha vikao waikalishe rais wetu kuliko watuachie muda tuweze kuikala na rais wetu ili tupangilie namna gani tuweze kutoa nchi yetu ndani ya hii mambo, kwa kuwa huu si muda tena wa kuikalisha watu, kwa kuwa wamekaa vikao vya kutosha, na Kagame ameonyesha kama yeye ana hamu tu ya kumwanga damu ya Kongomani, na Tshisekedi anaonyesha kama yeye anapenda Kagame aache kumwanga damu ya Kongomani. Sasa wanapenda wamuite tena waende wakaongee nini? Kwa sasa adui Munyarwanda ambaye Kagame yuko anasukuma iko ndani ya Kongo. Tutaendelea kuwa nazungumza na adui iko ndani ya nchi yetu? Hakuna. Hivi tunapenda rais wetu wa Kongo na government yetu ambayo sasa imekuwa, tunapenda wakae tupangilie vita. Sio muda wa mazungumzo tena, ni muda wa kujipigania sisi wenyewe. Na yule ambaye atajikuta kama anakuwa na hamu ya kusaidia Wakongomani atatukuta kwenye uwanja mapambano tukipiganisha adui ambaye hata saa hii kuna mwanga damu ya Kongomani ndani ya kule kotea Lubero, hata zaidi sana ng'ambo ya Kanyabayonga na kule kuendelea ndani ya teritwari ya Masisi na Rutshuru. Na hapa Beni kila siku wako wanatuchinja. Jana walichinja pale Mambelenga na leo hatujui watachinja wapi. Afu hatupendi tena mazungumzo na mtu yoyote, ila tunapenda njoo mtu ambaye anakuja na suluhisho kusema kama huyu adui tumtoshe kwa Kongo namna gani. Ikiwa huyu bwana rais wa Angola anapenda mazungumzo, aanje akisaidiana na jeshi na jeshi letu na government yetu kutoa Wanyarwanda wote ndani ya nchi yetu ya Kongo, wakisharudi kwao, voila. Na hapo Kongomani na rais wetu tutakuwa tayari kwa mazungumzo, kwa kuwa itakuwa madharau haiko tena.